Ni uchungu sana. Kitu nimeona ni uchungu, ndugu zangu, niwaambie, ukaona utasikia sijui kutapika, sijui utatembelea wapi kama mwanaume. Kama ulikuwa hujakula usitafute Twitter ama wapi kuangalia. Malcolm ameongelea, mimi nimeingia kuangalia, ndio nimeingia kwa nyumba nataka nikule, nimeshindwa kukula.
Hey! Ni mwecheche. Kwani siku hizi rada? Eh? Mimi nakwambia kidole ana indasu mbaya jo. Nditni. Robe baha jo mtu wangu jo. Mazara spread alafu ndu. Ah ah. Kuna kitu je sasa mimi sielewi, hebu nielezeni. Kwani siku hizi si mtu ndio form nini jo? Ah ah, si mtu saizi iko na profit zingine wewe wazimu, profit margins za si mtu. Yaani kuna output na input. Si ya kudenki peke yake. Input inaleta nini profits wewe? Yusaje mtu wangu jo. Ana mimi siamini. Ame spread mbaya jo. Cheki tumeupload ngoma mpya manze, nini maboys wangu, twendeni YouTube manze tuwa support bana jo. Usake jua.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, Baha yule wa machachari ako wanted guys, anatafutwa na Geoffrey Mosiria aweze kutupwa ndani baada ya Geoffrey Mosiria kuona video zake akinyonga for the first time. Unaona? Yaani nakuambia Geoffrey Mosiria ile asira akonayo, akiimagine Baha ni kioo cha jamii na alafu anaona akiwa ananyonga. Wacha nikuambie hilo jambo guys, limeweza kukwaza afisa wa ushirikisho katika gatuzi la Nairobi. Unaona, yeye akiwa kama afisa wa kuambia watu waishi maisha mazuri, wakae mbali na tabia mbaya, hange imagine mtu kama Baha anaweza kushiriki katika vitendo kama hivyo. Lakini kitu chenye Geoffrey Mosiria anasahau ni kwamba hizi video zenye sasa hivi ameona sio video za saa hii. Hizi video Baha alianikwangwa last year. Unaona, alianikwangwa last year na wanawake wenye alikuwa ananyongesha. Unaona, baada ya baby mama wake Georgina Njenga video zake kuenda viral akiwa na tishu after kutoka kwa choo, yani alijipanguza na tishu alafu hizo tishu zikakatalia huko hivyo ndani, alafu ni kama alinyongesha mwanaume ambaye sio Bahati, na wakati huo alikuwa na Baha. So hizo video baada ya kutumia mwanaume ni kama wakati alikuwa na record akuona tishu zikiwa zimekwama kwa video. Yeye alirekodi tu video na akatuma. So hizo video wakati walikuja wakakosana na huyo mwenye kutumia, ndiye alikujanga kazianika. Na baada ya hizo video guys kufikia Baha, zilileta shida mpaka Baha wakaachananga na Georgina. So ladies and gentlemen, so Baha naye akawa desperate pia, akaanza kudanganywa na wanawake na akajikuta hata yeye pia anawanyongesha. Unaona, the same same tu wanawake wenye Baha alitumia video ndio walimuanika. Unaona, ndio ili asikie vile Georgina alisikia baada ya kumuacha, hadi kwa sababu alitumia mwanaume mwingine, yani alikuwa anamchiti na mwanaume mwingine. So ladies and gentlemen, Baha hiyo kitu aliongelelea last year akisema chenye uwanga kinamuumiza sana ni kuimagine ati mama mboga mwenye anawauzianga mboga ameona video zake. Unaona, kwa sababu kuna watu innocent wenye na ambao hawawezi wakaimagine ati Mtu kama yeye anaweza fanya vitu kama hizo. So you can imagine mtu kama Mama Mboga, mtu mwenye mmelelewa na yeye, huyo ni mtu ni kama mama yako, alafu aone video kama hizo.
Nilisikia ndani nikasirahi.
Bro, acha nikwambie, siku hizi mimi hutembea hivi nikiwa zile za, yaani mama mboga ameona njuanga. Ah! But like bro, inakamna bro, there's some self confidence that I have nowadays that it's so, bro, it's unmatched.
So ladies and gentlemen, for those people wenye na ambao mngependa kusikia vile ambavyo Geoffrey Mosiria amesema, guys, ningependa tumsikilize alafu tutoe maoni yetu, unaona. Lakini mimi kama Jackson nataka niwaambie kwa hizi mitandao, my friend, kuna maneno mengi sana, kuna maneno mengi sana yenye mtakuja kuona, unaona, yenye mtakuja kuona. So hawa wasanii ama hawa macelebrity wetu wa Kenya, zile vitu wanafanya kwa giza, wacha nikuambie wewe, tamani tu mtu ati kwa sababu mtu anaishi vizuri, lakini watu walibadilika. Unaona, kama Almasi aligeukanga akakuwa shoga, mtoto mwenye aliishi kupendwa wakati wa kile kipindi cha Machachari. Ukiona sasa hivi Almasi vile anakaa, yani let me tell you, don't judge a book by the cover. Unaona, watu wanapogrow ndio uanga unajua tabia zao. Kwa hivyo ladies and gentlemen, mimi kama Jackson ningeweza kusema ya kwamba Bahati after kuanikwa ni kama alibadilika, kwa sababu of late hii mwaka yenye tuko ya 2026, my friend, sijaona any negativity kumuhusu, unaona. So ni kama alilearn na mistake yake, na pia Georgina pia baada pia ya kuachana na Baha akaenda into depression, akaenda akakonda. So alikujanga hata yeye pia vile vile akafanyiwa counseling na akapona, na sasa hivi ukiona Georgina vile anafanana, inamaanisha hawa watu wameheal na maisha yenye wanaishi ni maisha mapya. Kwa hivyo tuache kujaji watu na video za kitambo, tujaji watu na video za sasa, unaona, kwa sababu acha nikuambie, hakuna mtu huanga anakosea. Hata wewe Geoffrey Mosiria, kuna wakati ulikuwa kitombi, kuna wakati ulikuwa kitombi, kuna wakati ulikuwa unapenda wanawake, ulikuwa unapenda starehe, lakini tangu uokoke sasa hivi ni kiumbe kipya. So hata hawa vijana ama hawa wasanii unaona wako kwa hiyo stage, so itafika mahali hata wao pia watabadilika, wataokoka na wataishi kama wewe, unaona. Kwa hivyo waombee, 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 lakini ukisema ati unataka watafutwe, washikwe, ati unataka kuwafunga kwa sababu ati video zao zimeleak, niko na hakika hata wewe wakati ule ulikuwa unafanya vituko na hawa wanawake wenye umekuwa ukionekana na wao kwa mabaa. Niko na hakika hata wewe kuna video zako ziko huko nje, ni ile tu yani heshima tu, yani watu wanafanya tu heshima kwa kutokukuanika, unaona. Lakini tukisema ati sasa hivi ni tukue petty, my friend, hata wewe Geoffrey Mosiria utajikuta kwa scandal, unaona. Ni juzi nimeona mkiwa na Obidan Dela na Morara Kebaso mkiongelelea Sheryl Gabriela, jinsi ambavyo huyo msichana amejiaibisha, ameaibisha wazazi wake, ameaibisha Kenya mzima baada ya video zake ku leak kwa mtandao. Nikaona pale hivyo Morara Kebaso akitetea Sheryl. Wewe na Obidan mlikuwa against hicho kisanga, lakini Morara yeye alisema huyo msichana ni mrembo, hajaona ubaya wowote, unaona. So kwa comment section watu walisema ya kwamba Morara hata wakati anaulizwa ako na aibu, amejikunja. Huwezi jua ni ule Morara mwenye na ambaye uanga anaanika serikali, unaona. Morara alijikunja mpaka ukadhani ni kijana mwenye amemaliza form 4. Haungejua Morara ni ule Morara mwenye uanga anaanika serikali, unaona. Ndio sasa nikakumbuka wakati ule Captain Samir alianikanga Morara Kebaso, ama wakati huyo bibi wa Captain Samir Gilon Tinyari alisemanga ati waliendanga na Morara Kebaso kwa hoteli wakakulana nini nini, alafu baadaye akampatianga kiti chenye alipelekeanga wazazi wake huko Meru.
So hiyo story Morara Kebaso hakuwaiongelelea, inasemekana walikujanga wakaseparate na bibi yake. So huyu Morara hata wakati Geoffrey Mosiria alikuwa anamuongelesha alimwambia, wewe unatetea Cheryl Gabriela kwa sababu wewe hauna bibi. Unaona, wewe hauna bibi, uliwachwa. So yeye akajaribu kujitetea tetea pale, lakini mambo ikawa ndivyo hivyo. So mimi kama Jackson guys, ninaweza tu nikasema wasichana tafadhali, wasichana please, na vijana wakina Baha please, jihadhari sana hii mambo ya kutumia mtu video zako na ukijua vizuri kabisa kabisa sio bibi yako, amjaoana, mnafaa mchunge sana. Siku moja huyo mtu atakuja kupatia mtu simu dakika moja atumie, akiwa ameenda kwa jikoni, huyo mtu aingie kwa profile ama kwa hizo mapicha apate hizo video ajitumie na anyamaze. Watu wasemange ati oh, ni wewe ndio ulianika mpenzi wako, na labda hata you have nothing to do with that. Makosa yako tu ni vile ulihifadhi video za utupu za mpenzi wako, unaona, na simu ikaenda kwa mikono mibaya na akajikuta ameanikwa, unaona. Kwa hivyo ladies and gentlemen, mimi sina mengi, ningependa tuweze kusikiliza vile Geoffrey Mosiria anachamba Baha, alafu tukutane kwa comment section. Nataka kusikia maoni yenyu, au vipi? Mjue nawapenda sana, ni mimi wenyu Jackson 254 TV. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.
Baha ashikwe. Baha should be arrested for recording and sharing such content. The same applies to Gabriela. It's the same script. I talked about it and people are criticizing me. So support basi Baha, sema Baha anafanya kitu mzuri. Support hiyo Baha, si ile mbaya. Msupport kwa mtandao sahihi, mwambie kwamba mpigie makofi, mcelebrate what is doing this kind of nonsense. Nitamshika mimi mwenyewe Baha na kutafuta hadi kwa bedroom yako nikuchukue nikuweke ndani. I'm going to report it personally and we're going to arrest you. Yes, kuna jambo nilizungumzia, wengi wakanitusi wakasema Mosiria unaingilia Gabriela, unaingililia kazi yake, mboka yake. Leo nimeona kitu ambacho hakijanifurahisha. Malcolm ameongelelea na nikasema hebu niangalie nini Malcolm anaongelea. Taylor Mbaya ama Baha. Nimeingia kuna platform, nimeingia tu kusearch jina nione ni nini hicho amefanya. Ndugu zangu, nimeona maajabu, nimeona kitu ya kuhuzunisha sana. And it seems there's a cult. There's a cult, an evil cult that is recruiting young people into some kind of satanic acts so that many people can join this cult. Ignorant young people, poor young people can be influenced into this cult. So there's a satanic cult that is recruiting young people. And some of these people like Gabriela, Alicia Kanini, Taylor Mbaya, they are all members of this satanic cult that is trying to change our nation. What they are doing is totally evil. What they are recording and sharing on social media is intentional. How can a man wake up, set his camera, the same script like Gabriela, Cheryl is the same script Mbaya has used. And what they are doing is the same thing Hakim Lyons was doing. What Mbaya is doing is what Hakim Lyons is doing. So it seems this Hakim Lyons is on a mission in this country. On his Twitter account, he was posting those videos of him engaging in homosexual adult content. Alikuwa amezipost. You know, as a government, if you don't talk about these things, nobody will talk about it. And I'm appealing to the Inspector General of Police. Hao watu washikwe, these cult washikwe. These people should be arrested. They are recruiting members into this cult. There's a satanic cult that is moving around the country, recruiting young people, our girls in the university, our young people, our boys in the university, and they are using famous people to influence them into this cult.
They are on a mission. They are targeting Gen Zs. Where are we heading as a nation? Mr. President, please crack the whip. Mr. President, stop keeping quiet. We are losing a generation. And this cult is radicalizing these people because once they join, they live a miserable life than they used to live before. And some of them are promised pushy life. Hii ni mbaya. Nimejionea kitu mbaya. Baha ni mbaya. Kijana yani unaonyesha sewer line. Kijana sewer line na rekodi ukiweka vidole. What a shame. And yani nimekaa hii ni saa ngapi? Mimi nimekaa tu hii ni saa 8 nimeingia kwa nyumba, mimi nimetoka mboka. Saa 8 asubuhi nataka nijiekelee, nikasema nini ina trend, wacha niangalie. I feel ashamed as a man. What I've seen, I feel ashamed. And the time has come that Taylor Mbaya or Baha should be arrested. Cheryl Gabriela should be arrested. And if the Inspector General is not going to do his job, I'm going to take it up with Murkomen, the CS Interior, Raymond, the PS Interior, Amin, the DCI Director. Why are you all quiet when our youth are losing it? Why are the government agencies quiet when youths are recording videos naked, acting same same script, using the same same script? Gabriela used the same script. Bahas used the same script. Hawa watu washikwe. They are recruiting people into a cult.
Sikuwa nataka kuongelelea Baha, nilikuwa namhurumia ati ananyonga kanugu mbele ya kamera na ikatoa drops mbili za maji, hiyo tu nikanyamazia. Sasa hii ya pili nimeona tu Baha. Baha unakulanga twani nyambe. Baha unakulanga simu tu. Baha unakulanga simu tu, Baha unakula simu tu. Nimeona vizuri, haki ya Mungu, hiyo ni simu tu nimeona. Baha anakula simu tu. Hey, Baha umebant mara ya pili. Sasa tutasema aje? Otherwise, kama hiyo simu tu imekubamba tu, we kula, mtu asiye kupea pressure. Uliza kina Muchiri. Kama simu tu imekufurahisha, DM baba. Ile life ya sasa ni hard. Ile life ya sasa ni ngumu kujipea pressure za watu. Otherwise, yote tisa kumi ni acha ni conditioner zangu. Asanteni.
Huyo ni Baha wa Machachari anacheza na mnduku yake hiyo design. Huyo ni Baha na spread mnduku hiyo design. Unajua leo sijakuwa online na siku mzima jo. Kuingia hivi natagiwa. Umeona ya Baha? Umeona ya Baha? Kuingia WhatsApp napata nimetumiwa video jo ya Baha wa Machachari. Amespread mnduku kwa kamenje. Kwani tunaelekea wapi jo? Mpaka wewe Baha unanyongesha online mnduku, unapanua mnduku hiyo design. Kwani tunaelekea wapi jo? Mnduku ya Baha wa Machachari. Kwani mwezi ni ya mamnduku tu, mnduku vinywero, mnduku vinywero. Anyway, tumetoa ngoma iko pale YouTube. Tukimbie pale YouTube mtu support manze. Kwela panga. Buda nakuambia ni mbaya. Nyonga yote nje.